Hamisi TV Online, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Leo kwa mara nyingine tena nawaletea mti huu, mti wa mndulele ama mtulatula, kwenye sehemu ya pili ambayo leo nitazungumzia namna ya kuweza kuangamiza uchawi katika mwili. Naam, basi mti wa mndulele una faida nyingi sana, ikiwemo mizizi yake ya mti wa mndulele. Unaweza ukachimba mizizi ya mti wa mndulele na ukachemsha ukanywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaondosha uchawi huo kwa kutapika ama kuharisha. Ama unaweza ukachukua mizizi na tunda zake ukazipasua kisha ukazichemsha kwa pamoja ukatumia kunywa. Vile vile unaweza ukaondosha uchawi huo uliopo tumboni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaondoka uchawi huo. Lakini pia unaweza ukatumia majani ya mti wa mndulele na tunda zake hizo za ndulele ukachemsha kwenye maji ya moto kisha ukajifusha kupitia majani hayo na tunda hizo za mti wa mndulele, unaweza ukajifusha ili kuondoa hali hizo ambazo zinazokusumbua za kishetani ama za kichawi. Unajifusha asubuhi na jioni.
Hamisi TV Online, usisahau kusubscribe na.